Naibuka na ushindi mtani wako ugenini, mechi ya kimataifa hili kombe la CAF. Unazungumziaje ushindi wa leo?
Simba nampa hongera kwa ushindi kwa sababu nisipompa hongera kwa ushindi naweza nikafa na kutu moyoni. Kwamba amefanya kitu kizuri. Mimi kama mtu anafanya kitu kizuri nasema kitu kizuri. Pia Azam TV aliongea maneno mazuri. Alisema na wasapoti Yanga kwa kile kitu alichokifanya jana cha kuonesha kitu alisema kwamba mpira wa sasa hivi, alisema mpira wa sasa hivi sio ugomvi. Anawasapoti kwa kile kitu kizuri alichofanya. Kwa hiyo kama amewasapoti kwa kitu, waje uwanjani ila wasishangilie. Unajua Mo ni mtu ambaye ni Mtanzania lakini mwenye asili nyingine. Kwa hiyo anaposema watu waje ili wasishangilie, inabidi umtafsiri. Yeye amemaanisha watu waje, watu wa Yanga wa wasapoti Simba. Kwa hiyo lazima mtu kama yule anapoongea umsikilize Mo anaongea vipi, kwa sababu mimi Mdengereko na Mo Muhindi ni lugha tofauti. Unajua kuna watu wanatoka tu Kobuza wanakuja kumsema GSM amefanya vikubwa katika mpira huu. Tukiacha sisi ugomvi wetu wa Simba na Yanga, hawa matajiri wawili wamefanya mpira uendelee. Umeona? Kwa hiyo Simba alichofanya leo kimataifa, siwezi mimi kuja kuwasapoti AS Vita. Nitawasapoti wandengereko wenzangu Wazalamu. Walichofanya sio kibaya, ni kizuri, kwa sababu Simba anaposhinda anatuachia sisi Yanga tufanye nini huku nyuma. Kwa hiyo Simba anaposhinda hata sisi akili inatuumiza, kwa nini ameshinda? Sio kwamba eti akili inatuumiza tulete chuki yeye aanguke, akili inatuumiza na sisi tuende mbele zaidi. Kwa hiyo alichofanya Simba ni kizuri, na sisi Yanga tutajua tutachukua zuri. Mimi ni Mtanzania, mimi hata leo ukinipiga mimi, kesho nitashindwa kufanya kazi, nitashindwa kumpa hela huyu ambaye anakuja hapa Taifa kuja kushabikia Simba. Mke wangu mimi sangine anaumwa, nafua jezi ya Simba mimi naanika. Au mimi naumwa, mke wangu mimi anafua jezi ya Yanga anaanika. Ina maana kwamba mpira ni dakika 90. Baada ya dakika 90 umemwona Inonga na Mayele walivyokumba. Sasa sisi hapa inabidi tupendane.
Kwa kifupi, labda zungumzia mechi hii ya leo, vile ambavyo imekuwa mtani wako amecheza kwenye mechi hii ya leo. Imekuwa ni mechi ambayo ilikuwa na pressure kubwa kwenye dakika 90. Kama mtani Yanga, shabiki wa Yanga, unazungumziaje mchezo wa leo, mtani wako anapata matokeo na mpira ambao umechezwa pale ndani?
Mpira huu ni mimi niliujua. Mpira Simba kipindi cha kwanza alikuwa na uwezo wa kutawala hata kufunga goli mbili ama tatu. Ili vile vile watu wale wamekuja kwa ajili ya pointi. Simba alikuwa anataka pointi hizi. Na Simba mwishoni tu aka defense akawapa kidogo mwanya. Lakini Simba kama angekuwa anashambulia mwanzo mwisho, magoli mawili yangepatikana.
Kwa hiyo kwa kifupi umekubali.
Umenielewa?
Kwa kifupi umekubali mechi, mpira uliopigwa hapo ndani.
Sikiliza. Sijai kuongea neno baya kwa Simba hata siku moja. Mpira sio mchezo wa mapenzi kwamba unafanyika chumbani, unajiona wewe tu unakuja kuhadisia wenzako. Mpira ni mchezo wa hadharani. Sisi hapa uwanjani tuko watu 35,000, lakini kwenye TV wametuona watu milioni 20. Sasa nasema kwamba Simba amecheza vibaya. Watu walioona kwenye TV mimi wananionaje? Kacheza mpira mzuri kutokana na kiwango cha leo alichocheza. Simba amekuja na plani.
Shemeji yetu. Shemeji kakubali.
Kakubali. Huyu ni Mtanzania, kwa nini asikubali? Huyu Mtanzania, Simba ni Tanzania. Kwanza ukiangalia Simba mechi, yani timu hizi zingine Yanga sijui Azam sijui nini, yani Simba ndo waga anawakilisha nchi yetu sisi huko nje. Umeona eh? Kwa hiyo yani mimi nawaomba tu mashabiki wa Yanga tubadilike.
Nadhani leo mume wako amekusindikiza, ni siku nzuri kabisa ambayo mnapata matokeo bao 1-0.
Kwanza naweza kusema kwamba Simba ndio timu ambayo inatuwakilisha Tanzania. Huyu ni Yanga yake na sio nchi yake. Kwa hiyo anakuja ananisapoti mimi ni mke wake, na sio mechi ya kwanza, mechi kibao tu aga anakuja tunakuwa pamoja. Hata ile mechi huyu Sakho alifunga lile goli lake lile, tulikuwepo wote. Yaani kiufupi mpira sio uadui. Yaani mtu mwingine anashabikia ushabiki wa sasa hivi inatakiwa tubadilike, umeona eh? Zamani ilikuwa ukija Taifa jezi unaweka kwenye begi, unaogopa Yanga atanipiga, unaogopa Simba atanipiga. Kwa nini iwe hivyo? Tusifanye hivyo, umeona eh? Huyu anavaa jezi yake kila kitu kimoja cha burudani, umeona?
Simpate mtu airport mimi.
Na pia
Uliza watu wote.
mapato pia anachangia.
Siende airport.
Wanapokuja mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Azam, mashabiki tofauti tofauti, mapato yanakuwa mengi, hela tunapata nzuri tu, umeona?
Nisingenunua tiketi kwa ajili ya huyu. Nisingenunua jezi original.
Kwa hiyo tuache ule ushabiki wa zamani.
Nanunua
Nataka useme kwamba Kabla mechi wakati mmeingia hapa.
Tulivyoingia tu tulikuwa kwa sababu tulichelewa, tukakaa juu wakaanza kutuzonga sijui huyu Yanga sijui nini. Kuna watu wakatutoa ndio tukaja kukaa huku VIP. Umeona eh? Lakini mimi nawaomba jamani, tusiwe na ule ushabiki wa zamani. Yaani mtu unashindwa kuvaa jezi eti kisa mimi nitapigwa na mtu wa Yanga au mimi nitapigwa na mtu wa Simba. Mpira uko hivyo, tuangalie aja. Kama hao kweli wanaujua mpira, kwa nini hawajaja kuangalia hapa? Umeona? Yaani kiufupi sisi timu yetu iko vizuri na wanaijua. Wanajua yani Simba ya kimataifa ni ya kimataifa. Wakae mpira hawapigani wala nini. Umeona? Rais wetu alisema kwamba jamani, naomba mashabiki wa Yanga waje, lakini wasifanyaje? Wasizomee. Ile kusema vile anamaanisha kwamba kuja kwao pia wanaongeza mapato ya klabu. Umeona? Kwa hiyo hata kama wanaweza wakakaa wakishangilia baadhi ya watu wasioelewa mpira. Mume wangu mimi, kwa hiyo anavyotufanyia sisi hivyo, si kwenda kupokea wachezaji. Sisi hatulipizi. Sisi tutaacha, tunataka tufanye mabadiliko kwamba sisi hatuko hivyo.
Asante sana.
Haya.
Asante.